Habari Tanzania bwana, vijiji kupata mitungi ya gesi ya ruzuku. REA yaanza utekelezaji bilioni 73. Miradi ya nishati safi, magereza 129, kambi 22 na JKT pia kunufaika. Hii mitungi ya gesi mzee mwenzangu inagaiwa sasa hivi.
Ndio
Bei ya gesi huku vipi?
huku mtaani
Maana wengine wanasema oh bwana mitungi nayo huku bei iko juu.
hadi kweli, kwa sababu kwa mfano tangu gesi zimeanza kuwa katika mpangilio wa watu tunatumia, nakumbuka zimeanza kuingia gesi zilikuwa kama shilingi 18,000, lakini sasa hivi naona tunaanzia kwenye 22,000 hivi na kuendelea, inategemea na aina ya kampuni ambayo ndiyo inauza hizo gesi. Kwa hiyo tukisema gesi huku mtaani ni bei juu, ni kweli, kwa sababu na mimi pia ni mtumiaji wa gesi nyumbani kwangu, bei ziko juu, lakini sijajua mfumo gani unatumika, kwa sababu hii tunayoona hapa, hiyo vijiji kupata mitungi ya gesi ya ruzuku, maana yake yote ni kuondoka katika mpango wa kutumia hizi kuni nini na nini, yani tuseme ya.
Kwenye nishati safi.
Kwa hiyo naona huu mpango unaweza kwenda kukaa vizuri katika kutupunguzia sisi sasa ambao tumeanza kutumia siku nyingi, ili bei ishuke kidogo.
Bei ishuke kidogo. Bwana Kizinga bwana, baadhi ya watu lakini sasa hivi tunahamasishwa kwenda upande huu na tunaona bwana vijiji kupata mitungi na vitu kama hivyo. Huku mjini vipi kwanza? Uhalisia ukoje?
Kwa mjini huku patika ya ndio nipe nishikilie. Bana, kwa huku mjini kuna wakati tulianza kuwa tunapewa taarifa kwamba unaweza kufanya unaweza kupiga simu kama una namba zile unaletewa mpaka nyumbani.
Bei tunaiweza lakini watu
Sasa bei ni kipengele. Bei imekuwa kidogo mtihani. Sasa hivi hali imekuwa kidogo sio mzuri. Kwa hiyo bei imekuwa changamoto. Bei imekuwa changamoto Lupokela. Lazima tukubaliane na hilo, bei imekuwa changamoto kidogo. Yeah.
kidogo mambo yakae vizuri.
Natakiwa fanye marekebisho.
Imekaa vizuri. Mzee Bata, kuna la kuongeza hapa?
Mimi nasema la kuongeza lipo, kwa sababu kama hivi wanasema vijiji hupata kupewa ruzuku mitungi ya gesi.
Nakusikia. Mitungi.
Kwa hiyo sisi tuliokuwa mjini huku hatuna haja ya kupewa hiyo ruzuku, maana tunacholalamika sisi kwamba huku mjini tunaumia, bei iko juu. Sasa wale kule wanapewa ruzuku, kule kina nani na sisi huku kina nani?
Sasa kule si ndio nishati chafu? Yani nishati safi bado hajaizingatia vizuri. Kule nishati chafu ndio masuala mkaa nini nini yanani zaidi.
Kwa hiyo mjini huku mkaa haupo, si upo?
Tukiwahamasisha kule mambo yanakaa vizuri. Nyinyi si mnachukua kutoka kule.
Basi watupunguzie bei ishuke.
Kwa bei na huku napo. Hilo ndio la msingi.
Haya, nimekuelewa, sina la
Kuna kuongeza?
Kwenye bei.
Anachosema bwana huyu, mbona sisi huku mjini hatukumbukwi?
Ndio mjini ndio hatukumbuki, natakiwa bei ipungue. Natakiwa tupunguzie bei. Au wanatuona sisi tuna hela sana.
Sasa nyinyi si mko mjini?
Hatuko mjini ndio. Sasa mjini ndio kuna hela sana Lupokela? Hapana, kote kote wanapambana watu. Umeelewa bana? Watu wanapambana. Au unasemaje?
Kilombongo unataka kuweka
Yani mimi niliona, nilipata taarifa ya juzi, nilikuwa nimefuatilia kwenye jambo hili la kuhusiana na hiyo gesi ya ruzuku. Niliona kama kuna mdau ametoa kama mitungi 2000 hivi sikosei.
ametoa naye kweli
Sasa mitungi 2000 yani au vijiji kunufaika yani vijiji vina, sababu mimi najua ninavyojua, yani unajua sisi kuanza na 2000 yani kwamba watu gani watakaopata na wapi watakaokosa, yani watakao kundi kubwa la uhitaji kuliko hivyo vilivyotoka.
kuliko hiyo iliyotolewa.
Hiyo ya
Safi. Bwana, ukiambia watu wanafuatilia uamini. Sasa wakala wa nishati vijijini REA wamepanga bwana kutumia shilingi bilioni 72.8 kutekeleza miradi ikiwemo kujenga na kusambaza mifumo ya nishati safi ya kupikia. Tuishie hapo. Sekta ya uvuvi yaingiza trilioni 2.9 kwa mwaka. Dhahabu bilioni 3.4 yanaswa bandarini Dar es Salaam. Watu wataka kutorosha dhahabu. Watu cha unaambiwa kilogramu 15.78 za madini ya dhahabu zimekamatwa katika bandari ya Dar es Salaam zikitoroshwa. Waziri wa madini Anthony Mavunde aliwaeleza waandishi wa habari Dar es Salaam jana kuwa madini yalikamatwa kwa bei ya jana yana thamani ya takribani shilingi bilioni 3.4. Na Dar es Salaam nako uzio uje au watu watorosha huko mpaka huku.
kwa sababu hapa Dar es Salaam Ndio kwenye kituo cha maovu. Maana mambo yote yatafanyika ukifika Dar es Salaam hapa. Maana wanasema kila bahari kwa sababu kama bandari, maana sasa hivi ndio imekuwa kama vile jalala la watu kutoka katika maisha yao.
Lakini tuwashakamata, tuwapongeze au?
Hiyo kukamata, tunawapongeza jeshi la polisi na kwa ufuatiliaji wao, ila vitu vingi vinapita kwa njia hii, imekuwa kama bahati wamenasa, na kuna vile vinavyopitishwa havinaswi, ndio vinavyotutia shoti kubwa. Mimi ningeiomba serikali iwe makini kwa jambo hili, kwa sababu wao wanatutia sisi umaskini.
Sawa bana, kuwa makini kwenye jambo hilo, tuwekee nukta hapo ili wasitie umaskini watu wengine. Maoni ya mdau hapa bwana. Kasi ya kupunguza umaskini yaongezeka, ukurasa wa 4. Kilo Mbongo, isikilize hiyo. Imeandikwa bwana ndani hapa kuhusiana na swala hilo. Iko wapi hii hapa? No, bwana, serikali inaendelea kutekeleza mikakati ili kupunguza kiwango cha umaskini nchini. Mpango wa maendeleo wa taifa 2024-2025 wenyewe umeeleza kwa hali ya umaskini upimwa kwa kigezo zaidi ya kimoja, ikijumuisha bana nyanja za uchumi, huduma za jamii, nishati na ujenzi wa miundombinu kama viashiria vya msingi kabisa katika kupima maendeleo ya watu. Umaskini kuondokana nao sasa hivi. Kwa hiyo kasi bwana kupunguza unazidi kuongezeka, imeandikwa hivyo. Tume ya kodi yashauriwa mambo 7 yamu ya kupunguza VAT, wingi wa kodi, kupitia gazeti la Habari Leo utasoma. Lakini kwingineko ni Bashe ya Monya Mpina kuichezea sekta ya kilimo. 12 bwana mbaroni kwa vurugu wakulima wafugaji Kilosa. Bwana Kizinga JR, hii tunalimalizaje? Alafu nitarudi kwako.
Ninasemaje? Rudia tena kidogo.
Mbaroni 12 vurugu wakulima wafugaji Kilosa, hii Morogoro. Yani tunamaliza yani tunatokaje kwenye hili swala la migogoro kati ya wakulima na wafugaji? Hii Morogoro watu 12 wenyewe wamekamatwa na wengine bado wanasakwa kwa sababu ya kusababisha mgogoro kati ya wakulima na wafugaji. Yani tutaenda tutarudi, tutasikia bwana wakulima wamegombana na wafugaji, wafugaji sio wameingiza mifugo kwenye hizi. Tunazimalizaje hizi ili tuwe salama?
Bana, kwanza serikali inatakiwa iingilie kati vizuri sana hili jambo, kwa sababu migogoro mikubwa unaona inapokuwa inatokea, atakwenda waziri, atakwenda fulani, lakini bado inaendelea kuwa pale pale.
Kama hii mkuu wa wilaya kafika huko.
Mkuu wa wilaya kafika, lakini bado unaweza ukaona mkuu wa wilaya asifai kitu, weka bado shida inaendelea. Umeona kuna watu wengi wana nani zao kule, umeona wapo huko wana mashamba kama kuna ndugu yangu mmoja kati ya wadau, umeelewa? Yes, huyo hapa anaitwa Mama Junior, anapatikana Yombo pale.
Yupo yeye kalima huko naye.
Yupo opposite pale na hospitali ya Malawi, yupo pale.
Kwa hiyo yeye kalima kule afu yuko da.
Ana shamba lake lakini halina mgogoro, limekaa pembeni limetulia. Umeelewa bwana? Lakini yeye anabaki kusikilizia tu huko. Lakini yeye sio miongoni mwa wale. Ni mtu mmoja mwenye akili sana, anafanya biashara zake, anapambana mwenyewe, umeelewa? Pale Yombo anapambana, anajitafutia riziki yake, umeelewa bwana? Kwa hiyo kuna watu kama hao wanatakiwa waige mfano wa mtu kama huyo hapa. Yeye hayupo tayari kwa ajili ya migogoro na watu. Umeona? Yeye yupo.
Kuimaliza tunafanyaje Kizinga?
Jinsi ya kuimaliza hii migogoro, serikali inatakiwa ikae vizuri na hawa watu, waone ni kiasi gani wanaweza wakamaliza. Kuna kitu cha kujiuliza hapa. Kwa nini kila siku migogoro hii? Tumeona Wamasai wengi pale. Migogoro ile, uliona Wamasai? Unaweza ukafikiri mashabiki wa Simba, kumbe ndo Wamasai hao. Unaona shuka kwa mbali nyekundu zote. Umeona? Wale watu wanapigania nafasi zile. Kwa hiyo serikali inatakiwa iwaangalie wale watu, inawasaidia vipi ili kumalizana na hili jambo. Kila siku itakuwa migogoro ya wafugaji na wakulima. Tusirudi kwenye enzi za kutandikana bakora ujue.
Bwana tusirudi katika enzi hizo. Hii migogoro unaisikia lakini ikiwa
Mimi nina zaidi ya miaka 20 nasikia hii migogoro ya wakulima na wafugaji, lakini ukiifuatilia kiundani unakuja kugundua kuwa kwa upande wa wafugaji wana ukorofi mkubwa sana na kuwaonea wakulima. Ni kwa sababu zipi? Una mifugo mingi, na kama una mifugo mingi ni lazima ujue wapi utakwenda kuipa malisho mifugo yako.
Unapochukua mifugo yako wakati unaipeleka kwenye malisho, lazima uangalie kuwa unapopitisha kuna mtu amelima zao la aina gani ambalo linapendwa na mifugo yako ama hapana. Lakini pia kwa upande wa serikali kuna kitu cha kujiongeza. Hawa wafugaji na wakulima wangetengeneza umoja, yani kulingana na eneo ambalo lina migogoro, kukawa na viongozi ambao watafahamu wafugaji wao na kiongozi atafahamu wakulima wake, kama vile tunavyoona zile AMCOS, vyama vya ushirika kule sawa mikoani. Sasa hiyo ina maana gani? Kwamba ukiwa na mwanachama wako ambaye ana shida kwenye suala hili, maana yake wewe unamripoti moja kwa moja kwenye ngazi za juu na watu waanze kushughulika naye ili asilete matatizo kwa kundi kubwa la watu. Lakini tukisema sisi kwamba tunakwenda mkuu wa wilaya anazungumza anaondoka, hajaacha viongozi ambao watawasimamia wenzao, maana yake bado itakuwa mtihani. Kila mtu ni tembo, mkulima tembo na yule mfugaji tembo. Yeye anaingiza mifugo, anakula mazao ya mkulima, anakwenda anapigwa faini ya shilingi 100,000. Lakini kundi kapata hasara kwa sababu mazao yake yangeenda yakaisha huko, akayapeleka sokoni, angepata hela nyingi sana.
Bwana, umesikia nondo hizo eh? Bana. Moja maoni mazuri sana na namna sahihi ya kumaliza migogoro Kilwa Mbongo.
Kila mbongo.
Kila Mbongo. Bana, hili la Kikongo.
Hili la Kikongo, unajua mimi nilikuwa naimba imba mziki zamani na nini ya sana, ndio vitu vyangu sana hivyo.
Ndio zile. Afali Ipupa safi. Umesikia mambo kila Mbongo ameachia ya kwake hayo. Na Kizinga Jeyara anaambia bwana na uswaiba huyo. Na Fally Ipupa sawa. Wazee wa kuvunja namna moja ama nyingine. Bwana, gazeti la Mwananchi hili hapa. Majanga ya Ununio ni eneo lenye mandhari tulivu, ndani yake kukiwa na matukio ya kutisha. Yaani ya kutisha wanasema hivyo, sio mimi. Haya hapa, kwa nini?
Kwa nini Ununio?
Yaani kitu chacha?
Ununio.
Ah bwana niache.
Serikali mtusaidie, kwa nini Ununio? Mpaka sisi ndo tuanze kujiuliza kwa nini Ununio? Lupokela. Sisi wanafamilia wa East Africa Radio,
Baada ya kuona kwenye gazeti.
sisi ndo tuanze kujadili kwa nini Ununio?
Ngoja tusome labda Kizinga. Bwana, majanga Ununio, Mwananchi wazungumza hivyo asema. Bwana mimi nimefika kuna mandhari nzuri kule ya nani ujue kila hatari. Sasa anasema ni eneo lenye mandhari tulivu ndani yake kukiwa na matukio ya kutisha. Mwenyekiti wa mtaa ataja maiti walizookota. DC Mtambule mimi namfahamu hivyo hapa ameandika Kamanda Muliro wazungumza hali ilivyo, mbinu za kudhibiti uhalifu. Du. Bwana, unaambiwa hivi gazeti la Mwananchi, baadhi ya matukio ya Ununio. 1, Februari 11, 2018, mwili wa Daniel John uliokotwa huko. Jingine, Aprili 2017, Roma alitekwa na kisha kutelekezwa huko. Jingine, Septemba 6, 2024, mwili wa Ali Kibao ulikutwa umetelekezwa mtaroni.
Ununio huko.
So kwingine.
Na kwingine.
Sio kwingine ni Ununio.
Ni Ununio yoyo.
Ndo haya hapa.
Sasa sisi tuiombe serikali. Sio mpaka sisi au na gazeti lianze kujadili kwa nini Ununio. Nyinyi wenyewe kama serikali. Hebu hii dhana tumewaona wapinzani kama Tundu Lissu akiweka pingamizi kuhusiana na jeshi la polisi kwamba wanachunguza nini ikiwa wao wanawahofia kwamba ni wao. Umeelewa? Sasa ili sasa tusianze kujadili kwenye gazeti kwamba kwa nini Ununio, tuiombe jeshi la polisi na serikali kwa ujumla mfike na muweke ulinzi wa kutosha Ununio. Kwa nini Ununio?
Kuna nini?
Matukio mawili, Roma Mkatoliki na yule waliyemng'oa meno sijui nani yule.
Hapo ameandika hapa.
Umeona kuna mmoja walimng'oa meno.
Mimi sasa wao simjui.
Yule alitupwa mabwe pande, nishakumbuka. Sasa hawa watu wawili waliotekwa wakaenda kutupwa kule. Ilikuwa inatosha sana. Kwanza tukio la Roma Mkatoliki lilikuwa linatosha sana kuweka ulinzi Ununio, kwa sababu mengi yametokea Ununio. Watu wanafanya uhalifu wanakwenda Ununio. Ununio kuna nini? Mmeambiwa ndo kichaka cha kutupa nafsi za watu huko jamani.
Basi ishia hapo.
Nyinyi
Tuishie hapo basi kwamba majanga ya Ununio imeandikwa jamani. Na sisi tumetoa maoni yetu, sio yetu. Umemsikia Alichozungumza Kizinga, maoni yake kwa namna gani, lakini imeandikwa nayo matukio hapa Kizinga uliyosema imeandikwa kwenye gazeti ya Mwananchi mbele hapa, ili hapa hili. Roma alitekwa na